Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV? Mara nyingine tena nimetua jiji la Mwanza, eneo la Kiloleni, ndani ya hospitali ya Gramba. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuonana na Sada. Sada tunamuona kupitia Flora Nitetee, kupitia dada Flora Lauwo ambaye amemtoa Tabora mpaka Mwanza kwa ajili ya matibabu. Mateso ya Sada kila mtu anayaona ni mateso mazito sana. Tukaona ni vyema kabisa kama Global Jamii kushirikiana na Flora Lauwo kama tunavyofanya siku zote. Mara nyingi tunafanya kazi pamoja na matokeo yanaonekana. Ni mimi Melda Mtema, naomba ungane nami kusikiliza historia ya Sada ambayo hakika itakusikitisha. Sada, pole.
Asante dada. Mimi namshukuru dada Flora.
Unaitwa kwanza Sada nani?
Naitwa Sada Habibu. Nimetokea Urambo.
Urambo, Tabora.
Kufika Tabora pale una miaka 42.
Kwanza sasa hivi una miaka mingapi? Miaka 42. Sada, tatizo hili lilianzaje au ulianza kusikia nini?
Tatizo hili lilianza chanzo kabisa. Nilibana mkojo saa 12. Nikatafuta ndala, nikazikosa. Baada ya kukosa ndala, ikabidi nitoke hivyo hivyo mlangoni. Nilipofika mlangoni, nikachoma kama vile sindano yenye ncha kali.
Wapi?
Miti mirefu bado tuko kijijini sasa.
Yaani umechomwa wapi hicho kitu?
Aha, kwenye mguu wa kushoto chini. Nikakaa, sikuamini macho yangu. Nikaugeuza mguu, nikaangalia damu, sikuona damu. Basi nikaenda kujisaidia saa 12, nikawa nimerudi. Basi na mguu ukaanza kufanyaje? Kuniuma. Basi huku na huku, huku na huku, mguu ukafanyaje? Ukapona. Basi nikawa nimeolewa Mbeya. Kosa tu nipozaa yule mtoto.
Wakati unaumwa mguu ukapona.
Wakati nimeenda Mbeya kuolewa, mguu ukawa umepona kabisa. Nikaenda Songea. Kosa tu Songea nikakaa mwezi wa kwanza.
Songea ulienda kwa nani?
Kwa dada yake na kale katoto kangu niko nako mikononi. Kana miaka 4. Nikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ila naanza mwezi wa tatu. Aha, kile kilichoingia ndani yangu kusema aha, safi. Aliyekuwa anakupeleka huku na huku sasa kaficha macho. Mguu kaanza na moja, nikawa nashindwa hata kutembea. Nikawa natambaa natoka chumbani natambaa hadi sebuleni. Najisaidia haja ndogo narudi. Yule mara kwa nita mimi mke mjomba wake akasema, mama yangu umeugua. Ndio akatuma hela Dar es Salaam kwa mtoto kwa dada yake huyo nilionaye wa miaka 4. Ndio nauli kurudi wapi? Kurudi Urambo. Umeona?
Ambapo Urambo sasa alikuwa nani yupo?
Kama mama yangu kwa Mariamu Mgomba kapo. Baba yangu mimi akashakafariki, mimi mwenyewe sina, ndio hivyo tena. Basi. Na kisilai, kupiga kisilai nikakanyaga hivi, nikafanya hivi. Wakasema hii tatizo haliwezekani Urambo hii. Nenda Dar es Salaam wakati ya mguu si ufanyaje, sema leo mimi huyu nimeumea kutatanisha. Leo eti nikatwe mguu. Siendi. Nikakaa baada ya miaka, sijui miaka mingapi, miaka mingi. Ndio kuna kipindi walikuja nini? Wakapima saratani ya shingo ya uzazi. Nikaenda hospitalini nikapima. Ilikuwa mwezi wa sijui wa 4, sijui wa ngapi. Naona kabla ya 4 ndio nikapima. Na hapa pakawa na vidude hivi viwili, viwili kama vile vimepangwa. Vigumu kweli. Basi ikabidi nikaonyesha saratani ya shingo ya uzazi niko vizuri. Nikaonyesha kama daktari akasema nanili yuko vizuri. Basi nikaendaga Kigoma Maweni mwezi wa 4 kwenye ile corona ile. Nikafanya mwezi mmoja mwezi wa kwanza na wiki 2. Hali ikawa chachamaa. Ikabidi niende Maweni Kigoma kupima. Yule daktari kabla ananiambia basi dada basi pole. Akaniambia dada imekula kwako. Nikamwambia daktari kwa nini unasema imekula kwangu? Akasema aje fasta katibiwe. Niambie basi. Eti saratani ya titi. Nilichanganyikiwa. Ilikuwa nitoke kwenye ultrasound niende kupeleka majibu. Akili hiyo ikahama. Na nilikuwa peke yangu. Nikaanza kulia, basi nikachukua kwa bajaji nikaenda hadi Bulonge nilipokuwa nakaa. Mwezi wa 4 nilienda kufanya kazi za ndani.
Na huko ulikuwa unakaa na nani?
Nikatoka huko nikarudi kwa baadaye hela zenyewe hakuna, kusema la. Nikajilaumu nikajuta, hata bora ningekaa huko kwa mwezi ukifika najihangaikia. Na hesabu tu hela, nilihangaika. Nikaenda serikalini.
Kwanza nikaenda kwa nani, kwa mwenyekiti, mama namjua. Nikaomba karatasi akanipa, nikaenda Bomani. Wakanipa karatasi jinsi ilivyo na miguu yake mikono yake, haina shilingi wala mia mbovu. Oh, nikaanza kutembea hodi karibu, hodi karibu. Mgonjwa mimi mwenyewe na kutembea mimi mwenyewe nikachoka. Nikapata sijui 230,000. Nikaja Ocean Road. Ocean Road kuchunguzwa, tukatoka Ocean Road tukaenda Muhimbili. Muhimbili nilienda kuchunguzwa.
Shanodi ulifanyaje?
Tukatoka, tulianzia Ocean Road, kutoka Ocean Road Muhimbili. Muhimbili tukarudishwa tena wapi? Tukaenda kukata vinyama. Ndio kukata vinyama. Kosa tulipoenda majibu basi yakaanza kulipuka na yakalipuka mapepo mapepo. Nikaona gandisho, sitikisi kulia kushoto wala mbele nyuma hakuna kwa kazi. Basi ikawa ndio hivyo, nikaanza tiba, nikaweka kemo mara hizi mizunguko hii miwili, nasema mizunguko 8. Hela ikawa imefanyaje? Imeniishia, mama yangu hana chochote. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hapo ilikuwa tayari umeshaanza kubabuka kwenye titi pamoja na mkono.
Nanili kukaa hela hakuna, ndio hivyo tena. Huku kulikuwa hakupo hivi, kama eti naumwa ukoma hakuna, nilikuwa sipo hivi.
Nini sasa kilisababisha mpaka katokea hivi?
Kweli Dar es Salaam kunatibiwa, kuna madonda alitoka alinisumbua, lakini Mungu alisaidia nika nini, nikapona. Haya sasa, yani ndo babu kubwa sasa. Yanisumbua. Lakini Mungu mwema, nitapona, sintakufa bali nitaishi mimi. Nitasimulia matendo yake makubwa, tabaki wanashangaa watu. Jamani, huyu ndio yule aliyekuwa yule. Huyu hapana, ndio hivyo.
Sasa imekuwaje mpaka ukaweza kufika Mwanza au umewezaje dada Flora akakuna?
Namshukuru dada Flora wale nanili. Sijui walifanya fanyaje mama wakanipiga picha ndio wakanitoa kwenye ma WhatsApp. Ndio dada Flora akamuelezea, dada Flora kama amenijia. Bila dada Flora nisingefika huku. Namshukuru sana dada Flora na Tanzania wanani angalia kama hivi dada nani ni kusahau jina, umetoka Dar es Salaam kuja kuniangalia. Nashukuru sana kwa upendo wenu, endeleeni kunipenda, mimi nawapenda kwa roho yangu yote.
Unataka nini Watanzania wakufanyie kutokana na hicho ambacho kinakusumbua kwa sasa hivi?
Mimi ni tiba tu, kwanza nyumba ya kulala sina. Yaani nakaa kwenye nyumba nanili ya kuomba. Kwa hiyo hapo sasa sina cha nyumba, sina watoto watano, shida.
Kwa sasa hivi una watoto watano Sada.
Kuzaa kama kuku. Ndio hapa ndio kamwisho kwa miaka 4 kanasoma chekechea, hapa sizai tena. Imetoka hiyo.
Pole sana, Mungu atakusaidia.
Amina, si unajua watu wa vijijini sio sana watu wa mjini kwa kuzaa. Watu wa mjini. Wanazaa kwa mfano.
Kwa hiyo haya maumivu na hivyo unavyoteseka, ulikuwa tayari umeshazaa watoto wote?
Na aka mwishoni aka. Jamani kasha vizuri tu. Yaani hakuna cha ugonjwa kwenye ziwa wala nini. Vizuri tu.
Na alinyonya maziwa vizuri.
Jamani nimwachisha mwaka na miezi 8, nitaka afikishe miaka hizi miwili sasa. Akajipunguza kula chakula, ikawa akibugia chakula dalili chakula na sio afanyaje? Anabugia, nikaona upuuzi gani huu? Atakosa afya sasa. Ni ndio nikamtoa mwaka mmoja na miezi 8, lakini nitaka nyonye miaka hii miwili dada, ndio hivyo.
Pole sana Sada, naamini kwamba Watanzania wanakuangalia, watu wenye mapenzi mema wanakuangalia, basi watakutimizia ambacho kile umekiomba kupitia wao.
Amina dada, amina.
Pole sana.
Asante dada. Napeleka safari ya kutoka Dar huko maana nika safari.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama umeweza kumsikia Sada, ukimwona kabisa anaongea kutokana na maumivu makali ambayo anayasikia kwa sababu halali, akilala kidogo maumivu, mkono wake ni mzito sana, yani ni mzito, unaweza hata kilo kikafika hata 30, yani kutokana na uzito wa mkono. Kwa hiyo anaishi maisha ya tabu kutokana na ugonjwa unaomsumbua. Tutaenda kuzungumza na mama yake mzazi ambaye yupo hapa, anamwangalia mwanae kidogo, na baadaye tutazungumza na Flora Lau ambaye Ameweza kutuleta mpaka hapa. Mama, shikamoo.
Abo, jambo mama.
Sijambo, pole na kuuguza.
Asante mama, habari za safari za huko nyumbani?
Salama kabisa. Salama. Mama, tumemwona jinsi Sada anavyoteseka, anavyopata mateso, lakini tunataka kujua nini kilitokea kwa ufupi sana. Au wewe ulikuwa unaishi naye au alivyoondoka kama anavyosema alienda mumewe akafa, nini kilitokea?
Yaani huyu mtoto tulikuwa naye pale nyumbani, ndo akaenda huko Mbeya, ndo mume wake akauliwa. Basi mguu ukawa unamsumbua muda mrefu, kufunga x-ray, kupima x-ray, kukuta kwamba kama vile kuna kisu, akamwambia akaenda akakate mguu, lakini kashindikana. Basi mguu tukahangaika hangaika kidogo, mguu kapoa. Basi akasema ngoja nikafanye nini, nikafanye kazi za ndani mama, nikatafuta hela baki na mjukuu wako. Nikasema sawa, akaenda Kigoma. Kafanya fanya kazi mwezi mmoja, hii hali ikabadilika. Basi ilipobadilika ikabidi aende hospitali. Basi kwenda kupima hivi kwa dokta, akamwambia dokta, akamwambia hivi, "Hey, dada imekula kwako kwa sababu ni nini?" Kama ni nini?
Dokta ndio huyo kamwambia amekula kwako.
Imekula kwako dada, imekula kwako, fanya haraka ukatibiwe. Ni nini dokta, niambie. Hii ni saratani ya titi, ufanye haraka uende Uchana Road ukatibiwe. Mtoto akachanganyikiwa, ikabidi afanyaje? Arudi alikotoka kule alikuwa anafanyia kazi. Asubuhi akapanda basi mpaka pale nyumbani. Basi tukafika pale tukajililia hapo na mtoto wangu, ndio ugonjwa umekupata wewe mama. Basi tufanyeje? Hela hatuna sasa, tufanyeje sasa? Nenda bomani ukaandike karatasi, unaomba hela kwa watu, labda utapatapata. Basi akaenda bomani akaandikisha hiyo karatasi, wakampa. Akaanza kuomba nyumba kwa nyumba, hodi, umetoa shilingi 10,000, 5,000, 2,000, 1,000, hivyo hivyo, akafikisha hizo 230,000. Basi nikamwambia mwanangu, sasa ufanyeje? Uondoke, mimi nitabaki na huyu mjukuu. Kwa kuwa kule nani hii huko Dar es Salaam yupo mtoto wako wa mume wako wa marehemu mume wako, basi utakaa pale pale, atakuwa anakupeleka hospitali. Akasema haina shida mama, nitamwambia. Na kweli yule mama akafika akampokea vizuri, akawa anampeleka hospitali. Mara kwanza wamempeleka, wakapima damu nini, wakamaliza, wakamwambia nenda nini, nenda Uchana Road nani, wakaenda katolewa tunyama yetu tuwili, wakatuvundika maabara, wakamaliza siku ngapi ngapi, wakawapa nani hii, wakapewa nani hii muda wa kuendea majibu, wakaendea. Basi akamwambia nini kwamba ni saratani. Basi akaanza kutumia madawa. Huyo mama anatoa hela zake, yule mama anampeleka, anatumia dawa hizo mizunguko miwili hiyo akatumia. Basi akanipigia simu, jamani, huko mtusaidie na mimi mwenyewe nimechoka, niko hoi, hela sina. Nikasema jamani, hata mimi mwenyewe huko maskini wa Mungu, ngoja niwaambie ndugu zake wachange. Basi
Wewe hapo ulikuwa unabaki na mtoto nyumbani.
mimi nilikuwa nabaki na mtoto nyumbani.
Na shughuli ulikuwa unafanya shughuli gani ya kuweza kuwapatia chochote uweze kula na mjukuu wako?
Kwa kweli mimi nilikuwa tu yani shughuli zangu nisha nakwenda shamba tu na kuenda kulima lima tu mahindi huko, basi watoto wanakuwa wanakula chakula, nipata chakula hata kidogo, majuni hata mawili hivyo, basi tukaendelea kuwa tunakula hivyo hivyo. Basi kitokeo cha pale yule mama akasema, sasa kama hivi ndugu zangu ni kama hamnisaidii kama vile mnizilia, basi itabidi na mimi nishindwe, nimwangalie tu jinsi ilivyo. Basi nikasema kwa kweli huna ubaya, maisha fanya kazi sana kumwangalia huyo mtoto wa watu, yani hela nyingi sana zimeshamwagika. Basi mimi sikulaumu, ila nakwambia tu nakuombea tu kila la heri, Mwenyezi Mungu akujalie ulipotoa, basi akuzidishie baraka zote. Basi mama wa watu ikabidi afanyaje, arudi basi nyumbani. Ndio kukuja tena alikuja tu bila hata kuniambia ati mama kesho napanda. Yani walikuja tu supply tu tukaona tu bajaji imejaa mlangoni pale, wanamshusha na mizigo zake na mdogo wake na yule mama ambaye alikuwa yuko naye Dar es Salaam kule kule ka. Basi kitokeo cha pale wakalala, walipolala wakasema mimi naenda jionee, wakaenda jionee. Kwa jionee, wakalipofika jionee kwenye hospitali ya jionee, wakaambiwa afanyaje sasa, akasafishwe.
Hapo alikuja na kidonda tayari.
Alikuja na kidonda cha tayari kimeshaanza yaani sana usaha mwingi sana, kinanuka sana. Basi walivyo kumuona tu hivi wakasema hii ni kesi hii, hatuwezi kabisa. Huyu aende akasafishwe Kwenye hospitali ya wilaya ya Urambo. Basi akanipigia simu, mama, imeshindikana kukaa mimi kujionee, inabidi nifanyaje, nirudi. Akasema we njoo tu mama, tuhangaikage tu hapa hapa wote. Asubuhi wakampandisha na gari lake mpaka stendi mpya, wakamshusha, akachukua tena daladala akaja pale nyumbani. Basi akaonekana jirani yangu, ambayo jirani yangu tuko karibu sana, nesi mmoja hivi anaitwa Mama Abu. Basi akawa anakuja hapo, wakachanga tena hela wana kikundi wenzangu, wakanichangia shilingi 30,000, shilingi 40,000, wakaniletea mchele, wakaniletea sukari na unga, unga ukajaa kama ile kiplastiki la 10. Basi zile hela nikawa nachukua, tunampa Mama Abu, tunanunua dawa ya kutuliza maumivu. Ya kutuliza tu maumivu, anachoma asubuhi shilingi 10,000, jioni shilingi 10,000. Mpaka zile hela zikaisha. Nikasema sasa mtoto wangu hela zimeisha, tunafanyaje? Basi yule mama akawa anakuja. Sasa mnamwangalia huyo mtoto, mnamwangalia tu jamani, mbona anateseka? Nikamwambia mama Abu, mimi sina hata hela humu ndani, nimeishiwa, sina hela ambayo mliochanga imekwisha. Basi kaendelea tu kukaa kaa hivyo, mama wa watu wachoke kuja. Mwisho wa siku akaniambia, mama, mimi ngoja nifanye mipango. Kuna mama mmoja anakaa Mwanza, anasaidia sana watu. Utakubaliana? Nikasema mimi vyovyote vile mimi nitakubaliana tu. Basi ngoja nifanye mipango. Wakaja kina mama kama vile watatu wa Kiarabu, wa Kihindi, wa nani hii, wa Kishomali na huyo nesi. Basi wakaja wakampiga picha, ndio ikarushwa kwa Flora. Walivyoipiga hiyo picha kurusha kwa Flora, kwa iona mama wa watu akasema, mama mama, huyu mtoto wa watu ndio anaumwa hivi jamani? Hapana. Akamwambia mama Abu, mama Abu, yani huko kama kunawezekana wajiandae, mimi kesho nakuja, hata hiyo saa 11 nitakuja nimchukue. Basi na kweli kufika asubuhi yake ni saa 11, mama wa watu kwa saa 11 hadi saa 10 akawa kafika mama wa watu na gari lake na dela la kumvalisha mgonjwa. Tayari pale wamefika, wamepiga picha nini, wakamuuliza Mungu wangu alivyojisikitikia hapa, tukaanza kulia pale tayari. Akasema jamani, sasa kanitie mwenyekiti. Nikaenda kwa mwenyekiti nikamleta. Basi wakalinganisha mambo tayari, kamvalisha dela mama wa watu, wakaweka kwenye gari, na mimi mama mtu atu mizigo twangu, tukaletwa mpaka hapa. Ehe. Nawashukuru sana Watanzania, Mungu awajalieni sana, awazidishe baraka, awazidishe mnapotoa, waongezee. Mpaka hivi saa hizi tuko hapa.
Okay, pole mama. Na kitu gani kingine sasa unawaambia Watanzania waweze kuwasaidia?
Yaani hapa hatuna hata nyumba. Tulikaa kwenye nyumba ya kuazima, tuliazima nyumba ya mama mmoja anakaa Urambo mjini, akasema hii nyumba kaeni tu ina miaka isija nani hii. Basi tukafanya kazi kuwepo matofali mle ndani, tukatoa matofali mengi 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 hadi tukapata nafasi ya kufanyaje, ya kulala na watoto wangu pale, tukawa tunapalia tukapalia mpaka saa hizi nyumba imeshapendeza.
Kwa hiyo mtoto ambaye wewe unaye ni Sada, una watoto wengine?
Mimi ninao nilikuwa hawana uwezo.
Na watoto wangapi?
Mimi na watoto 8.
Wote 8.
Wote 8.
Na wote wako wapi?
Wengine wapo tu mjini, wote tu mjini, mwingine yupo Mpanda. Ehe, basi.
Haya mama, nakushukuru.
Asante mama, Mungu akujalie na wewe kwa kuja kutuona hapa kutoka kule mbali kote. Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Asante. Vipi Daflora, habari za siku?
Nzuri Melda, asante. Pole na safari. Yaani kwanza pole sana, leo umekuta nimechoka mpaka sieleweki, lakini nakushukuru sana my dear.
Asante sana. Na we pole, na pia nakupa pia hongera kwa kazi unayofanya, kwa sababu kwa kweli ni kazi kubwa. Ukimuelezea mtu kwa nje hawezi kuelewa mpaka aje ajionee ndo anaweza kuona kazi ambayo unakutana nayo, lakini yote ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Shukran sana, nawashukuru sana Global kwa sababu mmekiukweli katika mitandao mikubwa au katika media kubwa ambazo nikihesabu kwa Global labda ni media kama 5 6 ambazo ni online zilizoko Tanzania. Lakini media ambayo ni kubwa iliyoko online na mmekuwa mkinipa support kubwa sana ni Global TV. Kwa kweli sina cha kusema, naomba tu niwaambie Mungu awabariki, mwambie mheshimiwa Mungu ambariki sana kwa sababu najua yote yako chini yake.
Asante. Hapa nimekuta ishu ya Sada na tukataka tujue sasa hivi kwanza Sada anaendeleaje, kwa maana kiukweli hali yake imeweza kuwashtua wengi, wengi wanajiuliza, wengi wanamuonea huruma, yani wengi bado wapo kwenye taharuki, lakini Kwa vile nimefika hapa, ni vyema ukaeleza sasa hivi hali ya Sada inaendeleaje, lakini pia Sada sasa anahitajika nini zaidi?
Nawashukuru sana kwanza wale ambao wamenisaidia mpaka hapa Sada ambavyo yupo, kwa sababu mimi tu kitendo cha kutoka Mwanza kwenda kule kumchukua na nakula hospitali private kama hivi, ameenda kuwekewa kemo, amepimwa, ameweza kuanza kemo, ni gharama kubwa. Peke yangu mimi nisingeweza. Lakini pia nilipoenda nikamkuta Sada, mimi mwenyewe nilitaharuki. Kwanza nikiwa nje nilianza kusikia harufu kali sana inatoka ndani. Kwa hiyo ilikuwa nisingekuwa na roho ngumu pamoja na wale nilioenda nao, tusingeweza kumchukua Sada. Kwa hiyo tulikuja naye njiani, ilibidi tufungue madirisha, tunaenda pana hapa, Sada analalamika, tunasimama, lakini mwisho wa siku tukawa tumefika na Sada akapokelewa hapa kwenye hiyo hospitali ya Gramba ambao wamekuwa wakinisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Akapokelewa hapo, wakaanza kumfanyia ile huduma ya kwanza haraka haraka sana, na kesho yake wakawa wamemwandikia kufanya vipimo MRI, CT scan na vipimo vingine ambavyo ni gharama kubwa pia. Kwa hiyo ninashukuru, niliomba na Sada alichangiwa nikaweza kufanya vile vipimo. Lakini kule nilipomchukua kule kijijini huko Tabora, walikuwa wanaishi kwenye nyumba ya mtu ambayo inajengwa bado haijakwisha. Hicho ndo kiliniumiza pia sana. Ile nyumba haijakwisha. Kwa hiyo kule ndani walikuwa wanakaa, haina milango, haina madirisha. Kwa hiyo iko wazi, wanaweka makitu kwenye madirisha. Kwa hiyo nilivyokuja naye huku nikawa ninawaza mara mbili. Sada ni mgonjwa hivi, mimi nimeshauguza watu wengi ambao wana shida ya saratani. Sada ni mgonjwa amefikia hivi, ana watoto watano. Hawa watoto akitoka hospitali akirudi kule, wale watoto bado wanamtizama. Japo nimekuwa nikijitahidi sana kuwatumia pesa ya kula, lakini bado wako kwenye nyumba ya mtu ambaye kesho na kesho kutwa anaimalizia ile nyumba. Kwa hiyo wakati ninaendelea kumwombea Sada hela ya matibabu, nikaomba pia nikaweza kulipa kiwanja. Tukanunua kiwanja kule Tabora na tumeanza msingi, ndio iko kwenye kozi ya 5 au ya 6. Kwa hiyo changamoto kubwa nilionayo kwa sasa mimi na Sada wangu hapa ni apaendelee kupata matibabu, lakini pia kale kanyumba kule kasimame, angalau Sada akirudi kule kijijini akakute watoto wake wako kwenye sehemu ambayo ni ya kwake na sio ya mtu mwingine.
Kwa sasa hivi Flora, nini hasa unataka Watanzania wakuunge mkono ni kuhusiana pia waweze kumsaidia Sada kutokana ujenzi uendelee, lakini pia kingine asiweze kukosa, sababu unajua unajitoa vitu vingi hapa. Nimekuja nimeona umebeba magodoro, umebeba nini, yani huko vile mataulo, ndicho nilichoona. Kwa hiyo na ndio maana kama nimesema Mtanzania wa kawaida hawezi kuelewa hizi nini unazokutana nazo. Sasa ungewaambia kabisa sasa, sawa, nataka kuunga mkono kupitia hii, wafanyaje? Utoe namba ambayo pia itakuwa moja kwa moja ni msaada na mchango ya kupitia Sada.
Nashukuru sana. Sada amepata kemo kutoka hospitali ya Rufaa Bugando, na baada ya kutoka pale daktari wake ambaye wa hapa Gramba alipomuona akasema hapana, huyu hawezi kurudi kule kijijini na hiki kidonda ambavyo kinaonekana. Kwa hiyo kama Flora bado una uwezo wa kuendelea kumsaidia, tunaomba abaki hapa tuendelee kumfanyia dressing, yani kumsafisha kidonda mpaka pale atakapokuwa sawa ndo anaweza akaenda. Lakini pia tumetamani kukaa naye mpaka kliniki yake ya pili ya kurudi Bugando ifike, ili tuone maendeleo yake yakoje. Kwa sababu hali ya Sada inabadilika, leo iko vizuri, kesho iko vibaya, kesho iko vibaya, leo iko vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Watanzania waendelee kuungana nami. Nina wagonjwa wengi sana. Hiyo hospitali imelaza wagonjwa wangu zaidi ya 6 wako hapa na wengine wameruhusiwa leo. Kwa hiyo sio Sada peke yake, na wagonjwa wengi, lakini pia Sada anahitaji msaada mkubwa sana. Mimi kama mwanamke, maumivu alionayo Sada mimi nayatambua. Na kibaya zaidi, babangu mi pia alikufariki na tatizo la saratani, na yeye pia tulimchelewesha, lakini Sada hatujamchelewesha bado. Kwa hiyo alikuwa aking'ang'ania kitu, anataka hicho hicho. Akisema ninataka kitu fulani, anataka hicho hicho. Nataka fulani anipe dawa jioni, ni huyo huyo. Hayupo, hakubali kunywa dawa. Kwa hiyo Sada hiyo watu wanavyosikia wananiita Dr. Flora, Dr. Flora, akajua mimi ni daktari kabisa ambaye natibu binadamu. Kwa hiyo Sada hakubali kusafishwa vidonda na mtu mwingine. Sada hali, yani ni kama jana anasema alilala njaa kwa sababu jana nilichoka sana. Kwa hiyo pia anasema alilala njaa. Kwa hiyo kuna kitu tayari amekiweka kwamba bila Flora siwezi kupata huduma na mtu mwingine. Na hospitali ni nzuri, wanatoa huduma nzuri. Hata kama ni kumsafisha tutafanya na hospitali, lakini mimi niwepo. Kwa hiyo ninaomba Watanzania wote mnaonitizama, Wote ambao mnatizama Global TV, naomba muendelee kuungana na mimi kuhusiana na Sada, mnisaidie kwa chochote. 1,000,000 haijawahi kukamilika bila shilingi 1,000. Kwa hiyo ninaomba una 200, una 2,000, una 3,000. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakinisaidia pia kutoka nje, Oman, Global mlinitengenezea marafiki kutoka Oman, kutoka Dubai, kutoka nje ya nchi ambao wamekuwa wakinishika sana mkono pia na Watanzania wenzangu. Kwa hiyo ninaomba kwa chochote kidogo mlichonacho mnisaidie niweze kuokoa maisha ya Sada, lakini na ile nyumba yake kule pia iweze kusimama. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnaweza mkatuchangia kupitia namba za simu za taasisi 0677 555550 na jina litakuja Nitetee Foundation au 0759 665555. Imelda, Mungu akubariki.
Na Mungu akubariki pia Flora, kwa sababu umekuwa kweli ni umeokoa maisha ya watu wengi. Tukianza kuhesabu hapa basi yani ni watu wengi, yani wengi wengi wengi. Na wewe Mungu akubariki. Lakini pia nashukuru pia kwa kuweza kutupa ushirikiano wa kufanya kazi pamoja, na yote nia ni moja, kuweza kusaidia watu. Global Jamii kupitia Flora Nitetee tunaweza kusaidia watu. Mimi naomba nikushukuru sana.
Asante Imelda. Mimi yani taasisi yetu inaitwa Nitetee Foundation bana, sio Flora Nitetee. Wengi wengi sana hata trophy, yani tuzo nyingi napata zimeandikwa Flora Nitetee, lakini ni Nitetee Foundation. Napenda niwaambie kitu, hujauguza mgonjwa wa kidonda cha saratani huwezi kujua Sada anaumwa kiasi gani. Hujakutana na kidonda kama cha Sada huwezi kujua. Isingekuwa ni kutokana na inavyotakiwa kisheria, tukakuachia kuangalia hicho kidonda hautakula siku mbili. Na kidonda cha Sada ni kinamwaga maji, ni kidonda kweli kweli. Kwa hiyo ninaomba muombeeni sana Sada kabla hujamchangia, muweke kwenye maombi yako kwa dini yako yoyote.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikiliza Flora. Ni ukweli Sada anateseka muda wote, anazungumza kwa uchungu, muda wote anagugumia kwa maumivu. Ni kweli kabisa, kabla hujafa hujaumbika. Mimi naomba kwa pamoja Tanzania, najua tuna upendo, najua tunashirikiana, tumwangalie Sada, tumsaidie basi kabla tatizo lake halijazidi kuwa kubwa zaidi. Mimi ulikuwa na mimi Imelda Mtema, ambaye leo nimekuja Mwanza kupitia Global Jamii. Naomba nikusii na kukuomba uendelee kutizama Global TV Online. Na namshukuru sana dada Flora Lauwo, amekuwa ni mtu wa karibu sana kwetu, tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa heri, wakati mwingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.